Bana, Mwananchi la leo Disemba 31, siku ya mwisho kabisa 2024, limeandika watuhumiwa mauaji walivyopanda kortini.
Eh. Naam. Ndio.
Sasa hawa ni yale mauaji ya mtoto Grayson Kanyenye aliyeuawa kwa kupigwa na kitu kizito usiku wa Christmas. Yupo dereva wa bodaboda na bondia. Wananchi wafurika kushuhudia mama aachiwa baada ya kushikiliwa polisi. Unaelewa bwana?
Mama ndo Jojo.
Mama ni Jojo yule. Imekwenda mama bwana mama akaachiwa. Na baadaye nilimuona alikuwa na bwana Godlove, wakawa wanaweka shada siu pale kaburini, na bwana Godlove aliulizwa, bwana mbona ukuhudhuria maziko? Akasema nilichelewa ni kwa sababu mbalimbali na nini, licha kwamba ni mtoto wake wa kumlea.
Wakumlea.
Hii hawa ndio wa msingi.
Hawa ndio wa msingi.
Hawa wanatuhumiwa bado, hatujapata uhakika mahakama.
Hawa wanatuhumiwa mauaji. Sasa watuhumiwa hawa sasa unaweza kuona katika habari picha gazeti la Mwananchi la leo likiwaonyesha watuhumiwa mauaji ya Grayson Kanyenye wakiwemo dereva bodaboda Kevin Joshua na Tumaini Msangi wakiwa chini ya ulinzi wakati walipofikishwa mahakamani jana kule Dodoma. Sasa ipo nukuu ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, anasema walimkuta mtoto akiwa ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani. Katika tukio hilo ni kwamba mama wa mtoto alimwacha mtoto huyo chini ya uangalizi wa dereva bodaboda.
Hapana, hebu ingia kidogo hapo ndani. Yaani kuna kitu kama hatujakipata hivi. Bondia kaingiaje?
Haiunganishi sasa.
Si ndio yeye ndio maana naambia chungulia hata hicho
I connect, eh?
Labda leo sana ile kule.
kijiaya.
I connect.
Yaani bondia
Kwamba bondia naye ameingiaje?
Kaingiaje ingiaje?
kaingiaje? Ndugu yetu Chumvi, hebu tusaidie sana. Nimepagawa mimi.
Unaona bwana.
Tafuta hata
Yaani
Sasa dereva bodaboda Kevin Joshua na Tumaini Msangi ambaye ni bondia, wao wamefikishwa katika mahakama ya Dodoma wakikabiliwa na kesi ya mauaji. Sasa washtakiwa hao ni wakazi wa Ipagala Dodoma, walifikishwa mahakamani jana mbele ya hakimu mkazi Dennis Mpelembwa. Sasa akiwasomea mashtaka, wakili mwandamizi wa serikali Patricia Mkina anadai kwamba wanakabiliwa na shtaka ya mauaji ya Grayson Kanyenye yaliyotokea Disemba 25 katika mtaa wa Ilazo, kata ya Ipagala, Dodoma. Sasa baada ya kusomewa mashtaka haya, hakimu Mpelembwa alisema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza mashauri ya mauaji, hivyo hawatakiwi kujibu chochote.
Swali ni kwamba
Sasa
hakuna.
connection ya bondia.
mwanakwaya Rehema Pangasi, mke wa mchungaji wa kanisa la TAG la Area D, anasema mtoto huyo alikuwa mshirika wa kanisa lao na alikuwa mwimbaji wa kwaya.
Chumvi
Sasa
Sasa
bondia.
bondia hapa nimejaribu kumtafuta connection, bondia ameingiaje ingiaje, lakini sijaipata.
Bondia. Yaani ni kitendawili kama mdudu alivyoingia kwenye laembe.
Kokwa mdudu yo mdudu dudu katika kokwa la embe.
kaingiaje? Kaingiaje? Halo.
Na
Kwa hiyo bwana bondia, mimi
Wachanganya.
tukiendelea kufikiria bondia kaingiaje tutaumiza kichwa.
tutaumiza kichwa.
No, unajua nini?
Ndio
Kwa jinsi ambavyo kisa kilivyo ni kawaida sana sana.
kisa.
Mende utarudi. Subiri.
Kurasa za magazeti.